Guys, welcome. Mimi naitwa Kim Gilfrey, a health promoter within Kasarani Sub County. Leo tumemtembelea Bwana Johnson, ni mmoja wa wale wenye wameweza kusaidika na SHA. So leo tunataka tupatie testimony zake jinsi SHA imeweza kumsaidia. Leo tulikuwa tunafanya kitu inaitwa sensitization, tukielimisha watu na tukiwaambia waregister na SHA. So Bwana Johnson, habari yako? So ningependa uelezee Wakenya wenye wanasema labda SHA haifanyi, SHA is not working. Wewe mwenyewe umeweza kufaidika na SHA?
Ndio, mimi nimesaidika na SHA. Nilikuwa nahitaji matibabu na niliweza kuregister. Per month yangu ina per year yangu ni 7200.
Per year ni 7200.
So kwa mwezi ni 600.
Kwa mwezi 600. Yeah, 600 times 12
Ni 72.
ni 72.
Yeah.
So nilikuwa nahitaji surgery. So nikaenda Nairobi East Hospital na niliweza kufanyiwa hydroscotomy which SHA ilinilipia 44,800
44,800.
800.
Na ndio hii. Ndio hii aliweza kulipiwa 44,000 na SHA. Yes.
na SHA. So sikuwa hakuna pesa zingine niliitishwa. So mimi ninge encourage watu wa register SHA na waache kusikiza uvumi.
Waache kusikiza uvumi because wewe mwenyewe ushafaidika na SHA.
So unaweza sikiza uvumi ya mtu mwenye ako na uwezo ya kujilipia pesa zake. Wewe una uwezo, wewe utabaki na harambee zako na kuombaomba na itakusaidia.
Yeah.
Yeah. So watu wa register.
True. Enda ufanyiwe meet.
Na kuna mahali na kuna mahali already nimeambiwa italipa another bill ingine na expect for maternity purposes.
Oh.
So bado italipia.
So bado italipia.
So in this year only mimi nitakuwa imenilipia more than 80,000 kwa mambo zangu zote.
Oh. What?
Yeah, that's nice.
That's nice, that's nice. So kama hujaweza kunini, kama wewe hujafanya nini, huja register SHA, just dial *147#, register, enda ufanyiwe mean testing, ujue ni pesa ngapi na uweze kusaidika. Johnson alilipa tu 600, analipa 600 per month, kwa mwaka ni 7200 na ameweza kulipiwa bili ya over 40,000. Anasema ana expect ingine juu ya mamako maternity pia atalipiwa, na anasema inaweza kusaidia over 80,000. Why are you waiting? Unangoja nini? Nini unaogopa?
To register.
Wachana na uvumi, go and register. Kisha lipo hizo premiums, enda kwa hospitali ukatazwe upati services, then tutaambia rais ashughulikie hiyo maneno. Kama nani amesaidika, what are you waiting for? Please people, let us register. Hii kitu ina work na inasaidia. Asanteni.
Yeah. Thank you. Thank you, Johnson.
Karibu, karibu.
Johnson, tunashukuru.